Kipekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo kwa ajili ya kuonana na waandishi wa habari ili kwa ajili ya kuongea na Watanzania wote kwa ajili ya tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tamasha letu ambalo tumelipanga litakuwa ni tamasha litakalofanyika usiku, litaanza jioni majira ya saa 10 siku ya Ijumaa. Lengo kamili au dhima kwa ajili ya conference hii ni kwa ajili ya kuwajulisha juu ya swala la tiketi, kwamba tiketi zinaachiliwa kuanzia sasa na tutawaelekeza ni kiasi gani ili Watanzania wawe kuanzia sasa wawe huru kununua tickets. Nipende tu kuwakaribisha sana Watanzania, nipende kuwakaribisha wote wapenzi wa muziki wa Injili, niwakaribishe wote hata ambao sio Wakristo pamoja na Wakristo. Tuwakaribishe kwa ajili ya hilo tamasha, tamasha ambalo litakuwa ni kubwa sana, halijawahi fanyika, tamasha ambalo limetufanya tuwakaribishe ndugu zetu kutoka South Africa, Joyous Celebration, na moja ya wageni wetu tulionao hapa wamekuja kwa ajili ya kuwajulisha umma kwamba watakuwepo hiyo tarehe 16 mwezi wa 9. Nipende tu kuwakaribisha sana sana sana. Kila mmoja aje, tuwe pamoja, tushiriki pamoja tamasha hilo ambalo litakuwa ni tamasha la kihistoria. Ni tamasha la kumtukuza Mungu, ni tamasha ambalo tutamuomba Mungu na pia tutaliombea taifa letu la Tanzania. Na mgeni wetu rasmi atakuwa waziri wetu Nape Nnauye, na nipende tu kuwakaribisha wote wote kwa umoja wetu wa Tanzania. Tuje tuifurahie hii amani tulionayo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu katujalia amani, sababu nchi zingine wanakimbia, wana vita, lakini sisi Mungu ametupa amani. Basi tuifurahie siku hiyo. Kwa kweli siku hiyo utapata kitu ambacho hujawahi kipata, kwa sababu Joyous Celebration hawajawahi kanyaga ardhi ya Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza leo tupo nao hapa, na hii ni rasharasha tu, lakini baadaye hiyo tarehe 16 nafikiri ndio mtaiona timu nzima ya Joyous. Nawakaribisha sana sana sana.
Kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki, kwanza kabisa nina shukuru sana ushirika wa Uhuru ambako ndiko vijana wa Efatha wanakohudumu. Kwa pia nishukuru uongozi wa idara hii ya Umoja wa Vijana katika ushirika huu, uongozi mzima pamoja na walezi wao akiwemo mkurugenzi Yona Sonelo. Ukweli kama kanisa tunajisikia fahari sana kama Moravian kuwa na vijana kama hawa ambao wanaweza kufanya ama kuandaa tukio kubwa kama hili. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Lakini jambo la pili ni kwa ajili ya Wamoravian kwanza. Wamoravian sio tu jimbo la Mashariki, Wamoravian wa Tanzania nzima wafahamu kwamba tukio hili linatuunganisha katika umoja wetu. Niwaombe Wamoravian mahali popote mtakapopata ujumbe huu kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo vijana wetu wameandaa, tuwaunge mkono kwa kununua tiketi zitakazoanza kuuzwa kuanzia siku ya leo. Wamoravian tuwe wa kwanza kuzinunua hizi, kuunga mkono juhudi hizi ambazo ndani yake zinakulitambulisha pia kanisa la Mungu na kuliheshimisha kanisa la Mungu. La tatu ni kwa kanisa sasa, kanisa la Tanzania kwa maana ya madhehebu yote. Niwaombe jambo hili pia liendelee kutuunganisha kama ulivyo umoja wetu wa kanisa la Mungu katika nchi hii, kwamba jambo hili sawa linaweza kuandaliwa na Wamoravian, lakini sura yake Ibebe heshima ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba Wakristo wote wa kanisa la Tanzania kuungana kwa pamoja katika tukio hili, na naamini Mungu atatubariki sana tukiunganisha mwili wa Kristo katika tukio hili. Nne, ni kwa Watanzania wote sasa, bila kujali dini yako, kwamba jambo hili linatuunganisha, kwa sababu kwa namna ambavyo Mungu ametubariki Tanzania ni watu wa amani. Kwa hiyo vitu vinavyosababisha amani naamini tunaungana. Kwa hiyo uwe unasali au unaswali au usali popote, tunakukaribisha sana. Ni furaha yetu kama kanisa la Tanzania, ni furaha yetu kama Moravian kuona wahusika mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kushiriki jambo hili tarehe 16 mwezi wa 9.
Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu ya kwamba tiketi zitakuwa zinapatikana kwenye application inayoitwa Nilipe App. Application inaitwa Nilipe App ni application ambayo inapatikana kwa watumiaji wa simu zote, kwa wale ambao tunatumia Androids, lakini na kwa wale ambao wanatumia vile vile simu aina ya iPhone. Ukiingia kwenye Play Store ama ukiingia kwenye App Store, ukiandika Nilipe App, hiyo application itatokea. Sasa ili uwe na uwezo wa kununua tiketi, kwanza itakuhitaji udownload app. Ukiingia kwenye Play Store, App Store, ukiandika tu Nilipe App inaapia, na nafikiri sio app ngeni kwa watu wengi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya secular pamoja na gospel tayari wameshawahi kutumia hiyo Nilipe App. Ni app ambayo ni app enyeji kwa Kiswahili chepesi. Kwa hiyo utaidownload. Mara baada ya kuidownload, kuna mahali ambapo itakuhitaji kuingiza uwe membership ama kwa maana ya kwamba uwe subscriber, then itakupa hayo maelekezo, na mwisho wa siku kuna mahala itakuonyesha namna sahihi. Ukishakuwa member, ukishakuwa subscriber, kuna mahala tu chini pataonyesha ticket. Kuna neno litatokea ticket. Hilo neno ticket likitokea, utabonyeza hapo kwenye neno ticket, then utapewa listi ya viwango ama ticket ambazo ziko awarded. Na leo tumekuja na banner, sijajua kama nitakuwa na uwezo wa kuweza kuinani vizuri, lakini we have banner here at the back. Ticket tulizonazo zinaanza 20,000. Tunaanza na 20,000, lakini 20,000 hii tukasema tutoe ofa kuanzia leo zitakapokuwa zinaanzwa kuuzwa mpaka itakapofika tarehe 31, if I'm not mistaken, kama mwezi huu hauishi tarehe 31, itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, tiketi za shilingi 20,000 zitakuwa zinauzwa kwa bei ya shilingi 10,000 kama bei ya promotion. Tutakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka siku ya tukio, tiketi hizi zitakuwa hazipatikani tena kwa shilingi 10,000 bali zitakuwa zinauzwa shilingi 20,000. Hiki ni kiingilio cha kwanza. Lakini kiingilio cha pili itakuwa ni 50,000. Cha kwanza kimepewa jina la kawaida, lakini kiingilio cha pili cha shilingi 50,000 ni mzunguko. Kwa wale ambao wamefika Uhuru Stadium wataelewa mzunguko tunamaanisha nini. Hiki kitakuwa watu watalipia shilingi 50,000, lakini kiingilio kingine ni executive ambacho hiki kitakuwa kinalipiwa shilingi 100,000 za Kitanzania. Alafu kiingilio kingine cha VIP kitakuwa kinalipiwa shilingi 500,000 za Kitanzania, na kiingilio cha juu kabisa kitakuwa ni shilingi 1,000,000 za Kitanzania. Na ukiingia kwenye hiyo application ya Nilipe App inakuonyesha gharama ya tiketi na idadi ya tiketi ambazo zipo. Hii nipende kutangaza kwa ofa labda tulioitoa. Kwa mfano tiketi ambazo tumetoa zilizokuwa zinapaswa kuuzwa shilingi 20,000 ambazo sasa hivi zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna idadi ya tiketi ambazo zimewekwa pale. Maana yake ikitokea hizi tiketi zikaisha kabla ya muda wake kuisha, maana yake kinachotokea hapo itabidi turudi tu kule kwenye bei yetu ya shilingi 20,000 ya kawaida, kwa sababu kuna fixed amount of ticket ambayo imewekwa pale. Lakini kwa maelezo zaidi tunaweza tukapita kwenye peji zetu za Instagram kwa Moravian Efatha Choir. Kule tutatoa maelekezo mepesi. Na ununuzi wa tiketi ni kitu chepesi sana, very easy, kwa sababu mara baada ya ukishakutana na vile viwango vya tiketi, kama wewe umeamua kununua labda tiketi let's say ya shilingi 20,000, Ukishanunua tiketi, wanachofanya ni lipe hapo, wanakupa kitu kinaitwa QR ambayo QR hiyo itakuwezesha ukifika siku ya tukio tarehe 16 mwezi wa 9 mlangoni utakuwa una skani. Kutakuwa kuna kifaa chao watakuwa wameweka pale, kwa hiyo utakuwa una skani then unapata opportunity ya kuweza kuingia kwenye tukio letu hilo.
It is a pleasure to be here. My name is Jabu Hlongwane, and I am the co-founder of Joyous Celebration. And we are excited to be here. We really must say thank you to the organizers and the sponsors who made sure that we actually do come here. And our dream, I was sharing earlier, that our dream is to be an African entity. That is why in Joyous Celebration we have opened doors, not only for South Africans, but also for Africans who wish to be part of Joyous Celebration. We have heard people coming and becoming part of Joyous Celebration who came from all over the continent. From Ghana, we had from Nigeria. Eric is actually from Zimbabwe. And for us, we want Joyous Celebration to finally represent the continent, because before we are South African, we are also Africans. So coming here, it's a big thing for us, even bigger than going in overseas countries like America and other places, because when we are here, we are at home. This feels like home. The heartbeat of Africa connects to our heartbeat. So we are excited. We cannot wait to come back here and do our presentation of what we do. And we promise that when we come here, we shall perform like we've never performed before.
Yes. Good.
Because that's how we do what we do. When you come to see us, we give you our heart complete. That is why she came to see our show in Durban, and she came with other members.
Felix. Where is Felix?
Felix, yeah. And we performed for how long? More than 6 hours, around 6 hours.
Oh, more than 6 hours.
Yeah, we do that. We give our all. So we are going to give our all to people here in Tanzania. And we wish for you to share with us what songs do you like from Joyous, so that we include those songs, because this year we are on Joyous 26, but if there are songs that you like which are not on Joyous 26, we'd like to know them so that we include them, so that you see them performed. Even if it's by people that are no longer at Joyous Celebration, we will try and get other singers in the group to sing those songs as much as we can. So we are excited, and we can't wait for that day. And yeah, that's about it. I'm with Eric Moyo, and this is Samge. They gave her a Swahili name. What's your Atupele.
Atupele.
This is
Atupele.
Atupele. They gave me, I forgot my name.
Yeah, and you is Furaha.
Furaha. My name is Furaha. My name is Furaha. So we're excited. We can't wait to come back and do the show. Thank you.
Thank you very much.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana mtumishi wa Mungu John Kavishe, lakini dada yangu mpendwa Bella Kombo, lakini vile vile dada yangu mpendwa Rehema Simfukwe, lakini vile vile mzee wetu wa miaka mingi sana Modesta. Hem, simama mzee wetu. Tupige makofi mengi mengi. Mapambio mengi tunayoimba leo hata brother Eric, what the song of Eric, Atawale. Atawale wa milele wa milele, Mungu wa baraka. Mimi ni mkali. This is the one who singing those, yeah.
Nice.
Yes. This is the one who singing. So we are so happy to have him today and we honor his presence. Makofi mengi jamani, nimeongea Kiingereza.
Kwa hiyo tunaheshimu uwepo wao na tuliona jambo hili ni kubwa, ni vizuri na wenyewe tukawashirikisha. Lakini niende straight kwenye swali kama alivyouliza ndugu yangu pale. Moravian Efatha Kwaya ni kwaya. Kwa hiyo wana kwaya zao rafiki, kwaya zao za karibu ambazo wamezialika siku hiyo. Kwaya ya kwanza kabisa ni Uinjilisti Kijitonyama. Asante sana. Uinjilisti Kijitonyama, tupige makofi mengi, ambayo imewakilishwa sasa na Brother Modest hapa. Yeye ni mwimbaji kutoka pale, lakini amekuja na kiongozi. Nafikiri yule kiongozi angesimama mahali alipo. Yuko pale pale nyuma pale, yes, katupungia. Au ni kutoka Uinjilisti Kijitonyama. Lakini vile vile tuna ndugu zetu wa karibu kabisa, grupu ambalo Mungu amelipa neema kubwa sana, hawa ni Essence of Worship, watakuwepo na wenyewe, tuwapigie makofi mengi. Tulikuwa tunatarajia tuwe na Gwamaka Mwakalinga, lakini simuoni, aliniambia yuko njiani, lakini Essence watakuwepo. Lakini tutakuwa na kwaya ya CVC Chang'ombe, watakuwepo na wenyewe. Sijajua kama kuna mwakilishi wa CVC Chang'ombe, mwakilishi yule pale, mzee wetu yule pale, safi kabisa. Lakini kutakuwa na vile vile Shangilieni kutoka Arusha. Kwa sababu ya umbali wao wameshindwa kufika, lakini ni kwaya alikwa na imeconfirm na vile vile na wenyewe watakuwepo. Lakini tutakuwa na Neema Gospel Choir na wenyewe watakuwepo. Tutakuwa na Neema Gospel Choir kutoka Kongo. Tutakuwa na Patrick Kubuya atakuwepo, Patrick Kubuya. Kutoka afu kwaya nyingine ambayo nimesahau kwaya nyingine wote. The Survivor Gospel Choir na wenyewe vile vile watakuwepo. Lakini tutakuwepo vile vile na kaka yetu Paul Clement atakuwepo. Vile vile tutakuwepo na yes, hao ndo watu ambao tutakuwepo nao. La naona hapa yes, ndo list ambayo nimepewa by the way. Hao ndo watu ambao tutakuwepo nao, lakini kama listi itaongezeka, we still have a time, tuta introduce kwa sababu tuna almost mwezi mzima. Kwa hiyo chochote lolote linaweza likatokea, tunaweza tuka introduce kwamba kuna huyu ameongezeka, huyu ameongezeka, huyu ameongezeka.